Taarifa ya mashauri ya Mheshimiwa Msajili Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Eva Nkya inaonyesha waziwazi kwamba kiwango cha umalizaji wa mashauri umefikia 101% kwa hicho kipindi cha nusu mwaka, lakini kiwango cha uondoshaji wa mashauri, maana kuna kusajili na uondoshaji, ni 84%, lakini ukiangalia zile mahakama za mwanzo zilisajili 71% na kumaliza 70%. Ni mafanikio makubwa sana. Kumbuka tunapozungumzia ule usajili sasa ni kwamba katika mtanzuko mzima mahakama za mwanzo zinasajili takriban 71% ya mashauri yote na wameweza kumaliza 70% ndani ya ule muda ambao unahitajika. Na ni vyema kufahamu kwamba kwa kipindi hicho au taarifa ya mashauri kwa mwaka 2024 mashauri yaliyofunguliwa ni 245,300 242,284, lakini yaliyoisha ni 245,310 na yaliyobakia ni kama 43,000. Sasa tunachosema ni kwamba mara nyingine unaweza ukaona yaliyokwisha ni zaidi yaliyosajiliwa. Ni kwamba kuna kipindi yanakuwepo yaliyokuwa yameshasajiliwa kabla ya kipindi kile na yamefanikiwa kumalizika katika muda ambao tunaotolea taarifa. Lakini mahakama za mwanzo kama nilivyosema, ambazo zinasajili mashauri mengi, ina mifumo yake sasa ambapo inafanya kazi kubwa sana na zinahudumia wananchi wengi zaidi waliotafuta haki. Zilitumia wastani wa siku 37 kumaliza shauri moja, kitu ambacho ni mafanikio makubwa. Wastani wa mashauri kwa kila jopo, jaji, hakimu umepungua toka mashauri 234 mwaka 2023 na sasa ni mashauri 227 kwa mwaka 2024. Kwa nini? Ni kwa sababu mahakimu wanaendelea kuajiriwa kwa kasi kubwa tu. Hivi karibuni tulipata kibali cha mahakimu 79. Majaji pia wanaendelea kuajiriwa. Kwa hiyo wanapoajiriwa ule ujazo wa mzigo wa kubeba unazidi kupungua, na vile vile maana yake ni kwamba ufanisi unaongezeka zaidi, na ndio maana tunasema bado tunazidi kufarijika. Sasa mlundikano kama nilivyosema umeendelea kupungua hadi mwaka hadi mwaka. Mwaka 2021 mlundikano ulikuwa ni 11%, ilipokuja 2022 ikaja 6%, lakini 2023 ikawa 5% na 2024 imefika 4%, na tunaamini inaendelea kushuka kutokana na kasi kubwa sana ambayo inaendelea katika matumizi ya TEHAMA ambayo tunaamini kwamba inasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ningependa pia kugusia kidogo hili eneo la upatikanaji wa huduma za haki kwa wakati katika mahakama inayotembea inaitwa mobile court. Ni huduma ambayo ni ya muhimu sana sana, na tulianzia zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, lakini wigo wa huduma hiyo inaendelea kuendelea sasa mkoa wa Mbeya pia na Dodoma, na hivi karibuni huduma zitaanza pia katika mkoa wa Tabora ambao pia ni moja ya mikoa mikubwa sana katika nchi yetu. Lakini katika mahakama zinazotembea mashauri 39 yalivuka mwaka na mashauri 2369 yalifunguliwa, lakini jumla ya mashauri 2374 yalimalizika na yalimalizika sawa na 98.5% ya mashauri.
Ukweli sasa hivi kuna nafuu fulani ambayo tunauona, ukiachilia mbali mjini, kwa sababu mjini kama mjini hapa kuna baadhi wako jirani na sehemu za mahakama mfano, ila tukichukua mfano kijijini kulikuwa na usumbufu mkubwa sana wa kimahakama. Kwa hiyo asilimia kubwa kesi za kule zilikuwa zinaamuliwa na watu yani wahusika wa vijijini huko, lakini tunashukuru kwa serikali yetu kwa kutambua ugumu huu mpaka kufika hatua kuchagua tume na kuleta na kupeleka haki vijijini, mfano mahakama inayotembea kwenda vijijini. Ukweli imetoa nafuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine walikuwa hawajui utaratibu kwamba haki yao wataipata vipi. Hususan kuna baadhi ya wanakijiji wengine wako porini huko, tena mashambani, mfano kama mfano mtu yuko Butumbi ndani ndani huko alikuwa anashindwa kupata haki yake ya msingi, lakini tunashukuru leo hii Mama Samia amelitambua hilo, rais wetu amepeleka huduma stahiki kwa wanakijiji, kana kwamba kama mtu na kero yako yoyote ile pale, inafika kipindi sasa hivi yaani mahakama inakupata huko huko au sheria inakupata huko huko, unapata haki yako. Kwa kweli naipongeza serikali kwa hili.